Winterkorn amefunguliwa mashtaka nchini Marekani kwa madai ya kuhusika na udanganyifu. Hayo ni kwa mujibu wa waraka uliotangazwa na mahakama husika mjini Detroit. Martin Winterkorn anatuhumiwa kuhusika na njama za kuziendea kinyume sheria za usafi wa mazingira nchini Marekani. Mkurugenzi mkuu huyo zamani wa Volkswagen alijiuzulu mara baada ya kufichuliwa kashfa ya dizeli mnamo mwezi Septemba mwaka 2015. Winterkorn amekuwa daima akikanusha hana hatia. Watumishi wawili wa zamani wa Volkswagen tayari wameshahukumiwa kifungo cha miaka kadhaa jela pamoja na kutozwa faini. Peking. Rais na mwenyekiti wa chama cha kikomunisti nchini China, Xi Jinping, amemsifu Karl Marx kuwa mwanafalsafa muhimu kabisa wa enzi za kisasa. Ameutaja mwongozo wake kuwa ngao muhimu iliyoisaidia China kujenga mustakabali wake. Akizungumza mbele ya umati wa watu waliokusanyika katika ukumbi wa wananchi mjini Peking, Rais Xi amesema ni sawa kabisa kuitumia nadharia ya Marx kuwa usukani wa chama cha komunisti cha China. Maonyesho kadhaa yanafanyika katika Jamhuri ya Watu wa China kuadhimisha miaka 200 ya kuzaliwa mwanafalsafa huyo mashuhuri wa Ujerumani Karl Marx. Xi anaitumia falsafa ya Karl Marx kama kampeni ya kuimarisha madaraka yake. Na hatimaye Nairobi. Shirika la Umoja wa Mataifa la huduma za kiutu limesema watu 80 wanahofiwa wamekufa na malaki wengine kuyahama maskani yao tangu mwezi Machi uliopita kwa sababu ya mvua kubwa zilizonyesha nchini humo. Taarifa moja Mataifa imesema watu 244,400 wameyahama makazi yao, wengi wao kutoka maeneo ya Mto Tana, Kilifi na Mandera. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
Deutsche Welle, Dunia Yetu Leo Mchana.
Na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas aendelea na ziara yake nchini Tanzania. Nchini Msumbiji, kifo cha kiongozi wa waasi Afonso Dhlakama cha utikisa mchakato wa amani. Na utasikia ni kwa nini Iran inatishia kujiondoa kwenye mkataba muhimu wa nyuklia. Tumekuandalia pia makala za wanawake na vijana mubashara, hivyo basi baki nasi hadi mwisho. Mimi ni Bruce Amani. Safari ya Dunia Yetu Leo Mchana inaanzia Afrika Mashariki. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amemaliza ziara yake katika jiji kuu la kibiashara na kiuchumi la Tanzania, Dar es Salaam, ambapo mapema leo ameweka shada la maua katika mnara wa askari ulio katikati ya jiji hilo na kisha akakutana na wanafunzi wa shule ya sekondari Majaribio Chang'ombe. Na kabla ya kuhitimisha ziara yake na kuelekea mjini Arusha, Waziri Maas amekutana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kumsabahi. Taarifa zaidi na Hawa Bihoga akiwa Dar es Salaam.
Majira ya saa 2 kwa saa za Afrika ya Mashariki, waziri huyo wa mambo ya nje wa Ujerumani aliweka shada la maua katika mnara wa askari maarufu kama Askari Monument uliopo katikati ya jiji la Dar es Salaam, huku akishuhudiwa na baadhi ya wananchi ambao hufanya shughuli zao za kiuchumi karibu na eneo hilo. Licha ya hali ya mvua, ulinzi uliimarishwa katika eneo hilo la kumbukumbu ya askari wa Tanganyika ya wakati huo waliopigana vita vikuu vya kwanza vya dunia vilivyomalizika mwaka 1918. Waziri Maas alitoa heshima zake kabla ya kupokea maelezo kutoka kwa mwongozaji wake ambaye ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Baada ya hapo, Waziri Maas alielekea katika shule ya sekondari Majaribio iliyopo Chang'ombe, kando kidogo na kitovu cha jiji la Dar es Salaam, kuzungumza na wanafunzi katika shule hiyo inayotoa pia mafunzo ya lugha ya Kijerumani. Furaha yao wakaionyesha wazi kwa uwepo wa Waziri Maas Huku waziri huyo akiwapa neno la tumaini kwa kuelezea sura kamili ya wanafunzi wa Ujerumani nao wanavyofuatilia mkazo katika kusoma lugha za kimataifa.
Kinder in Deutschland lernen auch Fremdsprachen.
Watoto nchini Ujerumani wanajifunza pia lugha za kigeni.
In Deutschland lernen sie Englisch, Französisch, Spanisch etwas, aber Spanisch etwas.
Nchini Ujerumani wanajifunza Kiingereza, Kifaransa, Kihispania, lakini kwa kweli shule zote ni sawa, kwani wanafunzi wanajifunza kitu fulani kwa ajili ya maisha.
Aber eigentlich sind viele Schulen gleich, denn die Schülerinnen und Schüler sollen etwas lernen. Und die Schülerinnen und Schüler sollen etwas lernen.
Na najivunia kuona kwamba wengi hapa wanajifunza lugha ya Kijerumani na kwamba wote wanazungumza Kijerumani kizuri.
Ich bin ganz stolz darauf, dass hier so viele Deutsch lernen und dass sie alle so gut Deutsch lernen und dass sie alle so gut Deutsch sprechen.
Wanafunzi shuleni hapo wamemwambia Waziri Maas kuwa wanayafurahia mahusiano ya Ujerumani na Tanzania, ambapo kwa kusoma lugha ya Kijerumani wanafungua milango ya fursa za kiuchumi baina ya mataifa hayo mawili, huku wengine wakimwambia kuwa tayari mafanikio wameyaona katika sekta ya elimu kwa mfumo wa kubadilishana wanafunzi kwa nchi hizo mbili zilizo na mahusiano kwa zaidi ya miongo 10 sasa.
Unavyosoma lugha ya Kijerumani kwanza inakufungua na inakupa nafasi ya kufanya vitu vingi. Kwa mfano, unaweza ukafanya kazi katika idara mbalimbali kwa ajili ya tu ya kujua Kijerumani.
Jina langu linaitwa Ezra Lisase. Ametuambia kwamba ni vizuri tukasoma kozi ya Ujerumani, ya lugha ya Kijerumani ambayo inaitwa Germanistic. Ni kozi nzuri ambayo inaweza ikatuendeleza zaidi kwa career zetu na vitu vingine mbalimbali.
Kupitia haya mahusiano mema kati ya Tanzania na Ujerumani, mimi mwenyewe binafsi nimeweza kunufaika na kazi ya tafsiri ambayo nilipata kutoka Goethe Institute ya München kutafsiri matini za Kiingereza kwenda kwa Kiswahili, na nilipata pesa kubwa sana.
Waziri Maas alipata wasaa wa kusalimiana na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye naye alitokea mjini Dodoma kwa lengo la kumlaki mgeni huyo kabla ya kuelekea Arusha ambako atakutana na viongozi katika mahakama ya masalia ya kesi za mauaji ya kimbari na mahakama ya haki za binadamu na pia kuyazuru makao makuu ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Hawa Bihoga, Deutsche Welle, Dar es Salaam.
Nam, tukitoka Tanzania tunaelekea nchi jirani Msumbiji, ambapo kiongozi mkuu wa upinzani nchini humo Afonso Dhlakama amefariki dunia ghafla akiwa na umri wa miaka 65, akiuacha mchakato wa mazungumzo ya amani na serikali njia panda, ingawa Rais Filipe Nyusi amesema mpango huo haustahili kuvunjika kwa kifo hicho cha Dhlakama ambaye alikuwa anatarajiwa kupambana na Rais Nyusi mwaka ujao katika kuwania urais wa nchi hiyo. Jacob Safari ana mengi katika ripoti ifuatayo.
Rais Nyusi amemsifu Dhlakama kama raia ambaye siku zote aliweka juhudi zake Msumbiji kuhakikisha kwamba amani inapatikana nchini humo, na amesema amehuzunishwa sana na kifo chake. Kiongozi huyo wa waasi wa vuguvugu la Renamo alipatikana akiwa amefariki katika mji wa Gorongosa ambao ni ngome ya upinzani. Kwa miaka 39 Dhlakama alikiongoza Renamo ambacho kilikuwa kikundi cha waasi kilichopigana katika vita vya miaka 16 dhidi ya chama tawala Frelimo hadi mwaka 1992 kilipoibuka kama chama cha upinzani ambacho kilisalia na wapiganaji wake waliojihami. Tangu mwaka 2013 kiongozi huyo alikuwa mafichoni katika milima ya Gorongosa baada ya mapigano kuzuka tena nchini humo. Lakini katika siku za hivi majuzi Dhlakama alifanya mikutano na Rais Nyusi na alionekana kuwa na jukumu muhimu katika mpango wa amani wa nchi hiyo. Kifo chake kimeibua maswali kuhusiana na mustakabali wa chama hicho alichokiongoza kwa karibu miongo minne. Haijulikani kwa sasa nani atakayeendelea na mazungumzo ya amani na serikali na kipi kitakachofanyika kuhusu wapiganaji wa chama hicho waliojihami na ambao bado wapo katika milima ya Gorongosa. Sylvester Baesa ambaye ni mtaalamu wa utawala bora kutoka Msumbiji amezungumza na DW.
E esta morte tem implicações profundas em todo o processo político nacional.
Hiki kifo kina athari kubwa katika mchakato wa siasa za kitaifa.
Primeiro aspecto fundamental. Nós perdemos claro
Kwanza kabisa, tumepoteza mtu muhimu katika mazungumzo ya amani.
paz efetiva.
Katika miaka michache iliyopita, imebainika kwamba juhudi za rais wa Renamo kwa makubaliano ya amani yaliyotiwa saini ni kutokana na dhamira yake.
O acordo não foi porque o presidente interessado neste um número de que possam facilmente e rapidamente dar
Sidhani kwamba Dhlakama alifikiria kuhusu mrithi wake ambaye angefuatilia swala hili. Nafikiri hii itakuwa changamoto kubwa.
Penso que esse vai ser um grande desafio.
Rais Filipe Nyusi atahisi kutokuwepo kwa Dhlakama kwa sababu alikuwa rafiki yake mkuu katika mazungumzo ya amani.
O presidente vai sentir creio neste projeto de paz dentro do próprio partido e dentro da sociedade para a realização deste acordo.
Disemba mwaka 2016, Dhlakama aliwashangaza wengi kwa kutangaza kusitishwa kwa mapigano na serikali katika hatua ya kwanza kuu ya uwezekano wa kutiwa saini kwa mkataba rasmi wa amani. Mara ya mwisho Rais Filipe Nyusi kukutana na Dhlakama ilikuwa ni mwezi Februari mjini Gorongosa, ambapo walijadili masuala ya kuacha matumizi ya silaha na mapatano, na walionekana kukubaliana kuhusu mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ambayo kwa sasa yanajadiliwa bungeni yatawakubalia wapiga kura wawachague moja kwa moja magavana wa mikoa ambao kwa sasa wanateuliwa na rais. Lakini matakwa ya Renamo ya kujumuishwa kwa wafuasi wake katika polisi na jeshi inasalia kuwa hoja muhimu katika majadiliano.
Naam, tukitoka kusini mwa Afrika tunapanda hadi Afrika Kati ambapo wabunge wa upinzani kutoka jimbo la Kivu Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaikosoa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa kutofanya vyema katika kuendesha uchunguzi wake kuhusu mauaji yanayoendelea kwenye maeneo hayo ya mashariki mwa Kongo. Wabunge hao walikuwa na mashauriano na mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Bi Fatou Bensouda ambaye amemaliza ziara yake ya kikazi nchini humo. Taarifa kamili na mwandishi wetu wa Kinshasa, Saleh Mwanamilongo.
Ujumbe wa viongozi wa upinzani uliokutana na Fatou Bensouda umeomba kuwajibika kwa mahakama ya ICC katika kutekeleza majukumu yake. Ujumbe huo umeelezea mshangao wao kuona kwamba ICC haijaanza uchunguzi baada ya madai ya uhalifu na mauaji kwenye majimbo ya Kivu na Kasai. Gregoire Kiro, mbunge wa mtaa wa Beni jimboni Kivu ya Kaskazini kutoka chama cha upinzani cha RCD KML, ni miongoni mwa wapinzani waliokutana na mwendesha mashtaka mkuu wa ICC.
Hatuwezi sema tunafurahi sababu mauaji inaendelea. Sisi tutafurahi mpaka siku mauaji itaisha. Siku tutaona kama huyu dada Fatou Bensouda ameenda kufanya kabisa les enquêtes kule na kufunga wenyewe tu wenyewe wanatenda hiyo mambo na hiyo mambo kuisha, ndio siku tutafurahi.
Akijibu kuhusu madai hayo, Fatou Bensouda amesema kwamba ofisi yake imekuwa ikichunguza kwa karibu tuhuma zote za uhalifu nchini Kongo, huku akiwatahadharisha wanasiasa wa pande zote kuepuka na uchochezi wa vurugu wakati wa uchaguzi ujao.
Il faut tout faire pour prévenir et éviter
ICC inawaomba wanasiasa kufanya kila liwezekanalo ili kuepuka na kukinga mwenendo wowote unaoweza kusababisha utendwaji wa uhalifu mahala na wakati wowote nchini Kongo.
et en tout temps.
Wabunge hao wanaitupia lawama serikali kuu mjini Kinshasa kwa kushindwa kukomesha machafuko yanayotokea kwenye majimbo ya Kivu na Kasai. Mbunge Jerome Lusenge ni kutoka mtaa wa Lubero, Kivu ya Kaskazini.
Kazi za serikali hazikuendeka vizuri. Inafaa soldiers military wakuwe watumike vizuri, watu wafungue macho na waone, na wao watuletee ripoti, na mtu yeyote ambaye amefanya vibaya ndani ya hii mambo asiachiliwe.
Wakati wa ziara yake hapa nchini, Fatou Bensouda alikuwa na mazungumzo na Rais Joseph Kabila, waziri wa sheria na mwenzi wa mambo ya nje, maafisa wakuu wa jeshi, kanisa Katoliki, mashirika ya kiraia na viongozi wa upinzani. Ni Saleh Mwanamilongo, Deutsche Welle, Kinshasa.
Deutsche Welle, tunavuma kwa kishindo.
Nam ni dunia yetu leo mchana kutoka DW Bonn. Tutumie ujumbe wako kuhusu ripoti ambazo unaendelea kuzisikiliza. Nambari yetu ya simu ni 00491621065 676, lakini pia unaweza kutuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, tafuta DW Kiswahili, na pia huduma ya WhatsApp. Tunaelekea Iran ambapo Iran imetishia kujiondoa kwenye mkataba muhimu wa nyuklia iwapo Rais Donald Trump wa Marekani ataamua kuiondoa Marekani kwenye mkataba huo, huku pia ikiyakosoa mataifa ya Ulaya kwa madai kuwa yanakubaliana na hatua hiyo ya Marekani. Lilian Mtono anaarifu zaidi.
Waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohammad Javad Zarif alisema hapo jana kwamba madai yanayotolewa na Rais Donald Trump yanayolenga kubadilisha mkataba huo uliofikiwa na mataifa saba yenye nguvu zaidi duniani hayakubaliki katika wakati ambapo tarehe ya mwisho iliyowekwa na Trump ya kufanya maamuzi hayo ikikaribia. Zarif amesema kupitia video iliyoonyeshwa kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube kwamba Iran haitaingia tena kwenye mazungumzo mapya kuhusu yale waliokubaliana miaka kadhaa iliyopita na ambayo yamekuwa yakitekelezwa.
Let me make it absolutely clear once and for all.
Wacha niweke hili wazi na kwa mara ya mwisho, hatutatafuta usalama wetu kutoka nje au kufanya upya mazungumzo ama kuimarisha mkataba ambao tayari tumeutekeleza kwa nia nzuri.
Neither leaders outsource our security, nor will we renegotiate or add on to a deal we have already implemented in good faith.
Hata hivyo, ukiwacha Marekani, mataifa mengine yaliyosaini mkataba huo wa nyuklia wa Iran yamekuwa yakijaribu kumsihi Trump kuuokoa mkataba huo, wakidai kwamba Iran imekuwa ikikubaliana na masharti yake. Trump amesema kama mataifa ya Ulaya hayatarekebisha mapungufu makubwa yaliyomo kwenye mkataba huo wa Iran hadi ifikapo Mei 12, ni dhahiri kuwa atakataa kuongeza nafuu ya vikwazo vya Marekani dhidi ya taifa hilo lenye utajiri wa mafuta. Trump ameeleza kwamba mkataba huo ambao Iran ilikubali kudhibiti shughuli zake za kinyuklia ili badala yake ipatiwe nafuu ya vikwazo vya kiuchumi ni mkataba mbaya zaidi kuwahi kufikiwa. Kwenye ujumbe wake huo kupitia mtandao wa YouTube ambao waziri huyo wa mambo ya nje wa Iran amezungumza kwa lugha ya Kiingereza, amesisitiza kwamba Marekani mara kadhaa imekiuka mkataba huo wa nyuklia na hususan kwa kuwanyanyasa wengine kwa kuwazuia kurejesha biashara zao Iran na kutaka kufikiwa hatua ambapo Marekani itakubaliana na mkataba huo.
In the coming days, the United States will have to decide whether to finally abide by its obligations.
Katika siku za usoni, Marekani italazimika kuamua iwapo itakubaliana kuhusu matakwa ya mkataba huo.
Mshauri mwandamizi wa kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Khamenei pia ameonya kuhusu mataifa ya Ulaya kuhusu kile alichosema ni kuupitia upya mkataba huo wa nyuklia. Amesema washirika wa Marekani hususan mataifa hayo ya Ulaya yanajaribu kuupitia upya, na moja ya hatua watakayochukua kutokana na mkakati huo itakuwa ni kujiondoa kwenye mkataba huo. Zarif amenukuliwa akisema katika kipindi cha miaka miwili iliyopita walielezwa kwamba Trump hakuridhika na mkataba huo, lakini sasa inaonekana dhahiri kama mataifa hayo yanamuunga mkono Trump kutokana na namna baadhi ya mataifa hayo yanavyofanya makubaliano na Trump kuhusiana na mkataba huo. Zarif alikuwa akijibu Uingereza, Ufaransa na Ujerumani ambao Jumapili iliyopita walisema kwamba baadhi ya masuala muhimu hayakuingizwa kwenye mkataba huo. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alisisitizia kauli yake mnamo siku ya Jumatano kuhusu mkataba huo, lakini akikiri kwamba unahitaji kuimarishwa.
Ni sauti ya Lilian Mtono. Na sasa tutupie jicho mgogoro wa Syria. Umoja wa Mataifa umesema vita vya Syria vinazidi kuwa vikubwa licha ya kupungua kwa raia ambao wamezingirwa, na umeonya kuwa huenda hali ya kibinadamu nchini humo ikazidi kuwa mbaya kwenye jimbo la Idlib linalodhibitiwa na waasi. Grace Kabogo anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Mshauri wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Jan Egeland amesema mamilioni ya raia bado wamekwama katika mzozo wa Syria uliodumu kwa miaka 7, na wengi wao ambao wamekimbia kwenye maeneo ya mapambano wanatafuta makazi kwenye kambi ambazo zimefurika kwenye jimbo la Idlib lililoko kaskazini magharibi mwa nchi hiyo.
I would say our worry number one.
Ningependa kusema hofu yetu namba moja ni kwamba kuna raia wengi wanaoishi kwenye mazingira ya hatari. Kuna mara sita zaidi ya raia Idlib na wanaishi kwa taabu sana. Wanaishi kwenye maeneo ya wazi, wanaishi kwenye kambi za watu wasio na makazi ambazo zimefurika. Hivyo hatuwezi kuwa na vita Idlib.
So we cannot have a war in Idlib.
Egeland amesema kiasi ya Wasiria 11,000 bado wamezingirwa na watu milioni 2 wanapata shida kuifikia misaada ya kibinadamu ikilinganishwa na watu 625,000 waliozingirwa na watu milioni 4.6 ambao walipata shida kuifikia misaada ya kibinadamu kwa mwaka mmoja uliopita. Egeland amesema ameziambia Urusi, Iran, Uturuki na Marekani kwamba kuzuka kwa mapigano mapya Idlib litakuwa janga baya zaidi kwa raia, na ametoa wito wa kufanyika mazungumzo ya kuwalinda raia na ameonya kuhusu mashambulizi ya anga ya hivi karibuni Idlib. Katika mkutano wa wafadhili uliofanyika wiki iliyopita mjini Brussels, wafadhili wa kimataifa walichangia dola bilioni 4.4 za msaada wa dharura kwa ajili ya Syria na majirani zake, lakini kiasi hicho hakikufikia lengo la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya mwaka 2018 baada ya Marekani kushindwa kuwasilisha mchango wake ulioahidi. Wapiganaji wanasema wanahofia mashambulizi mapya katika jimbo la Idlib yatakayofanywa na jeshi la serikali ya Syria pamoja na washirika wao Urusi na Iran. Waasi hao wanasema mashirika ya misaada yamebainisha kuwa mashambulizi hayo yanaweza kusababisha hatari kubwa zaidi kwa raia kadhaa ikilinganishwa na watu waliozingirwa mwaka uliopita mjini Aleppo. Hayo yanajiri wakati ambapo leo waasi wa Syria wameendelea kusalimisha silaha zao za kivita baada ya kufikia makubaliano mapya na serikali. Shirika linalofuatilia haki za binadamu nchini Syria lenye makao yake mjini London, Uingereza.
Uingereza limesema kuwa wapiganaji hao wanakabidhi silaha hizo kwa vikosi vya Urusi na vya serikali ya Syria kwa siku ya pili mfululizo. Mapema wiki hii waasi wa Syria walikubaliana na vikosi vya serikali pamoja na washirika wao kusitisha mapigano kwenye maeneo ya majimbo ya kati ya Syria ya Hama na Homs, ikiwemo miji ya waasi ya Talbiseh, Rastan na Al-Hula. Wakati huo huo, kiasi ya watu wawili akiwemo mfanyakazi wa kamati ya Msalaba Mwekundu duniani wameuawa katika shambulizi la bomu lililotokea kwenye eneo la Dana, Idlib hapo jana.
Namna sasa ni wakati wa kuyasikia maoni yako, na angalia ukurasa wetu wa Facebook DW Kiswahili. Maoni yamejaa kwelikweli. Enoch Kangele, mwanaharakati mkazi wa Ifakara, Kilombero, Morogoro, Tanzania, anasema poleni sana majirani zetu wa Msumbiji kwa kumpoteza kiongozi wenu wa upinzani wa muda mrefu. Mungu awape wepesi kipindi hiki cha maombolezo, mbele yake nyuma yetu. King Majuto wa Geita, Tanzania, anasema Mungu ampumzishe mahali pema peponi kiongozi Alfonso, daima atakumbukwa. Anderson Kiatanga wa Igunga, Tanzania, anasema Mwenyezi Mungu apumzishe mahali pema peponi kiongozi Alfonso. Ramadan Kata Hamza wa Mbale, Igabilo, Kagera, Tanzania, anasema niwape pole wana Msumbiji wote kwa kuondokewa na mwanasiasa mkongwe. Nadhani hili ni pengo kubwa, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Anjesco Choga wa Nundwe, Mufindi, Tanzania, anasema pole nyingi kwa wanafamilia wa Dhlakama na upinzani huko Msumbiji. Padri Moshi wa Kotela, Moshi, Tanzania, anasema poleni sana Msumbiji kwa kifo cha kiongozi huyu wa upinzani. Pole kwa familia, hakika atakumbukwa kwa yale aliyotenda kwa manufaa ya taifa lake. Mzee Eric Masawe wa Rombo, Mashati, Kilimanjaro, Tanzania, anasema hatua ya wabunge wa upinzani huko Kivu Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulalamika juu ya mahakama ya ICC ni ukweli, hasa kwenye machafuko yanayozidi kuendelea nchini humo pasipo viongozi kuchukuliwa hatua kali. Radislaus Damas Misano kutoka Sokoine, Mbeya, Tanzania, anasema mahakama ya kimataifa ya ICC ilipaswa kwanza kufanya uchunguzi wa kutosha juu ya mauaji mbalimbali yanayoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naamini kuwa wabunge wapo sahihi. Anthony John wa Kahama, Tanzania, anasema wabunge hao wa upinzani kutoka jimbo la Kivu Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako sahihi kuikosoa mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa kushindwa kufanya vizuri. Franco Robert Ibinga wa Kagasha, Muleba, Tanzania, anasema mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, tendeni haki juu ya wahusika wote wa mauaji yanayoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuna imani ziara yake Bi Fatou Bensouda aliyoifanya huko imeibua mengi. Privatus Prosper wa Karagwe, Kagera, Tanzania, anasema chonde chonde wabunge wa upinzani kuweni na utulivu katika kipindi hiki cha uchaguzi dhidi ya mahakama ya ICC nchini Kongo, kwani uchunguzi haujakamilika na hivyo kazi yenu ni kutoa maoni na si kupinga uchunguzi huo. Nina imani haki itatendeka dhidi ya wahalifu. Msikilizaji, basi naifunga awamu hii ya kwanza ya kuyasoma maoni yako. Wewe endelea kututumia ujumbe, nitausoma katika awamu